E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna hii video ya Hamisa Mobetto akiwa na huyu binti au mtoto wa Steve Nyerere pale kwenye msiba wa bibi yake Steve Nyerere. Sasa hapa watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto kuziba mdomo wakati akizungumza, wakati akifanya chochote kile, waga anaziba mdomo. Ndo kitu ambacho watu wengi wanakiona. Huyu anasema kwani mdomo anazibaga zibaga nini? Nashindwa kuelewa. Huyu anasema hata mimi simuelewi, kwa sababu kwamba bora hata wewe unaelewa, mimi ndo sielewi kabisa. Huyu anasema nadhani ndio ustaa ulipo, kwamba nadhani ndio ustaa ulipo kujadiliwa hivyo kwa tafasiri unaweza sema anaachia sana kwa abatu. Huyu sijui ana maana gani huyo, andika ovyo ovyo kweli kweli. Huyu anasema kwamba ni moja ya haiba ya mwanamke wakati wa kuongea au kucheka mbele za watu, unaziba mdomo kidogo. Yakaja akasema kwamba hakuna cha uaiba, mdomo wake na mashavu yake asipojazilisha festion ni kipengele kingine. Huyu anasema hapana bwana, ni haiba, kwa sababu kwamba huyu sio kidogo, kapitiliza bwana. Huyu anasema hawajafundwa hao, wapi na wapi wataelewa, wanatanua mamidomo yao tu mbele za watu muda wote, utawaelewesha wapi? Huyu anasema too much is harmful bwana, hakuna kitu kisichokuwa na kiasi hata kama ni haiba na hiyo inafanywa kwa moment fulani fulani, sio kila saa. Acheni upumbavu eti haiba. Sasa nikuulize, haiba kaipata baada ya kuzaa watoto wawili nje ya ndoa? Anasema mnashabikiaga ujinga kisa tu ni upungufu wa uelewa. Semeni mdomo umepinda labda. Anasema sio kweli bwana, trust me. Anasema najua watu wengi sana wanaojiziba, mostly ni wale ambao ni insecurities. Anasema nishakutana na mtu aling'oa meno ya mbele, anaona aibu kuonyesha mapengo na alikuwa mtu mzima since then, mpaka leo ndo hawezi ongea bila kuziba. Huyu anasema sidhani kama Waarabu walioshiba dini, kwamba sidhani hata Waarabu walioshiba dini, mimi sijawahi ona hiyo kuongea akiwa ameficha mdomo, basi awe anavaa nikabu sasa. Huyu anasema kwamba ndo iwe kama kilema, kwamba ndo iwe kama kilema jamani. Anaziba mdomo kama ananuka mdomo, acheni hizo bwana. Huyu hapa anasema mimi sielewi. Mimi sielewagi hayo makalio ya Hamisa. Anasema sijui macho yangu ama nini. Huyu anasema maisha yako tu huyaelewi. Sembuso utaelewa makalio ya Hamisa. Huyu anasema sasa makalio ya mwenzako wewe huyaelewe ili iweje? Kwa sababu kwamba unataka kuyaelewa makalio ya Hamisa yako umeyaelewa au umekuwa basha. Huyu akasema kwamba jifunze kuandika tutakuelewa. Kwa sababu kwamba mimi najiuliza mbona hayana mstari wa katikati ule ambao unagawanya, au ndo hizo shepu za kuongezea. Huyu akaja akasema labda itakuwa Hamisa anatoa harufu mdomoni. Huyu anasema angevaa barakoa kama kuzuia ila Instagram jamani, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba umeamua kujamulia chuki na husida zako, kwamba unalala naye, kwa sababu kwamba haiba ya kike hiyo, wewe mtoto wa kike unatakiwa kuwa hivyo, acha ujinga. Huyu anasema huyu vipi kujizibaziba hivyo mdomo, kwa sababu kwamba hapo angelikuwa amepaka makeup wala hata asingeziba, labda anaona mdomo wake kama hauna lipstick sio mzuri. Huyu anasema basi kazi, kwa nini wanakuwa watumwa wa makeup jamani? Kwa sababu kwamba itakuwa kuna mtu aliwahi kumabuse kupitia mdomo, ndio maana mpaka leo hawezi kujiamini. Mimi niliambiwaga na dada yangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa mwembamba sana. Aliniambia ukivaa suruali hupendezi. Tangu hapo mpaka leo nimenenepa, ile voice ninayo kichwani na sina confidence kabisa kuvaa suruali tena.
Japo naambiwa nimependeza nikivaa. So huenda kuna mtu aliwahi mbeza mdomo wake, maana tukisema ni haiba ya kike hii imepitiliza bwana. Ni vile tu kafanya Hamisa, angefanya mwingine huku nje anaonekana kama Tahira. Yakaja akasema kabisa kipenzi, hata mimi niliwahi kutukanwa na mtu kuwa nina vimiguu vyembamba vilivyokomaa. Aisee, mpaka leo sijawahi kujiamini kabisa na miguu yangu. Kwa sababu kwamba Hamisa mdomo wake umekaa upande, mchunguzeni vizuri. Na anasema ila angejiamini tu. Anasema kwamba kweli kabisa ni kama mtoto wa Jay-Z North, watu wanamsema meno yake na mdomo, mpaka sasa hivi akiwa public anajiziba. Wewe anasema katika kitu ambacho siwezi ni kumpa mtu nafasi, ni kumpa mtu nafasi maneno yake yaishi kwenye akili yangu. Anasema nikoseshe kujiamini, never ever, sababu sisi wote ni binadamu, hakuna mkamilifu. Kwa sababu kwamba staili ya kubinua makalio imeisha tokea aongeze makalio, sasa kaja na staili mpya ya kujiziba mdomo. Jamani watesi, tunaendelea kuona mengi sana mwaka huu. Huyu anasema walikuwa wanamuita Chuchunge, nakumbuka kipindi kile cha ugomvi na Zari. Huyu anasema kwamba rais akiongea mdomo labda unakaa upande, kwa sababu kwamba sio unahisi ndivyo alivyo. Huyu anasema yes, hata mimi nimeona mdomo wake kama uko upande. Huyu anasema ngoja niwafunze kitu jamani, kuziba mdomo anamaanisha anachongea watu wasijue anaongea nini. Anasema ndio msijue kitu, sio kwamba yupo na matatizo na ni vyema ukiwa mahali ambapo watu wanakusoma hata wakiwa mbali ni bora kufunika mdomo wako. Huyu anasema kweli kabisa. Huyu anasema ni vile watu tu hawajui, wanaongea mambo negative. Huyu anasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba muda wote anaongea matapishi au anasema au umbea hadi kwenye shughuli za watu. Huyu anasema kwamba basi ni mbea kama muda wote anaziba mdomo. Huyu anasema basi ni mbea anasema na remember hapo ameenda kuomboleza, au umeshafikiria kila mtu aliyopo hapo kafanya hivyo. Huyu anasema Sadwakta, wewe ndio umeelewa, sio mwanamke akiongea anaacha mdomo kama mamba. Anasema kuna kwamba kuwa na stara hata kama ukifuatilia wachezaji wa mpira wa nje wakiwa wanaongea utaona wanaziba mdomo yao, kwamba wanaziba midomo yao kwa sababu media zipo kwa kukuza mambo. Njoo kwetu Bongo. Wamezagaa bila kushughulika na msiba wenyewe, wapo bize na Hamisa Mobetto.